Tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye sehemu hii ya pili ya jarida kwa mazungumzo, tukiwa tunapiga darubini kuangalia baadhi ya masuala makuu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari humu nchini kwa wakati huu, tukiwa tunaangazia vile vile hoja ya kumng'atua mamlakani naibu gavana wa kaunti ya Kisii Daktari Robert Monda inaendelea kusikilizwa kwenye bunge la Seneti. Tukitupa jicho Seneti na kurejea studioni katika mazungumzo haya, pia tutakuwa tunaangazia masuala kadhaa mengine ambayo pia yameonekana kuibuka na kugonga vichwa vya habari nchini Kenya kwa sasa. Namhusisha Mheshimiwa Kasim Tandaza studioni ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Matuga kwenye kaunti ya Kwale, na pia namhusisha Mheshimiwa naibu gavana Francis Mwangangi akiwa ni naibu gavana wa kaunti ya Machakos. Karibuni kwenye awamu ya pili. Nafikiri nilikuwa napata maoni ya Mheshimiwa Mwangangi kuhusiana na ni yapi ambayo huchangia kwa upande mmoja au mwingine kuwepo kwa mvutano katika masuala ya uongozi, iwemo ni masuala ya uongozi wa majimbo ama vile vile hata katika masuala ya uongozi wa kitaifa.
Sitarudia yale mheshimiwa amesema, isipokuwa niseme ya kwamba ni kweli si mambo yote ya kaunti inayohusisha chama, lakini ujue uliteuliwa na chama ukawa aidha gavana ama naibu wake. So ikiwa yale mnatofautiana ni ya kisiasa, chama inaweza ingilia. Ikiwa ni maneno mengine which are criminal in nature, hiyo wacha ifuate mkondo wake wa kisheria. Lakini niongezee niseme ya kwamba ukiona mahali kuna mvutano baina ya gavana na naibu wake, kwanza kabisa ni mkataba uliowafanya wakuwe pamoja. Ukifuatilia sana sana, utapata walikuwa wamesikizana, labda wote wawili walikuwa wanataka ugavana, lakini wakaketi chini aidha kupitia kwa marafiki zao ama their sponsors ama chama, ama walikaa chini wao wakasikizana, tutaenda pamoja, tukifika pale Mungu akitujalia tupate uongozi, this is how we will handle our matters. Jambo lingine, na baada ya kuchaguliwa unapata yale waliaminiana haitendeki. Jambo la pili inaweza kuwa ni viongozi walioko around the two leaders. If you are not careful, unaweza tofauti, wanaweza wagonganisha. Sometimes even business people, sometimes watu wako na ma interest zao. Unaweza pata wanakusukumia kwa sababu kuna ile wanataka ndani yake. Jambo la ingine ya tatu ni kwamba kuna uwezekano naweza kuwa mimi kama naibu gavana sielewi majukumu yangu kama naibu gavana. Na sometimes wakati unajaribu kurudishwa kwa njia, unaona ni kama unaonewa, unaona ni kama kuna, na unapata at the end in between kuna mgogoro, una mvutano. Na la mwisho ni kwamba I think shida kubwa ile naona iliyoko pale ni vile katiba yetu iko. Ukiangalia wakati mnafanya campaign, wakati huo mnaahidi watu mkiwa kitu kimoja, a sister and a brother, a brother and a brother, a sister and a sister. Mnasema tukienda tutaenda kufanya hii. Lakini mkiingia mambo ni tofauti. Unapata kila kitu chochote 100%. Do you know Rais wa Jamhuri ya Kenya, tutoe jina ya wale walioko saa hii na naibu wake. Unajua rais anaweza endesha nchi hii bila kumuhusisha naibu yake. Na kupitia kwa katiba yetu, gavana wa Machakos kwa mfano saa hii akiamua hata nihusisha
Uongozi.
kwa uongozi wake, hakuna kitu nitafanya na hakuna mahali nitaenda. Kwa sababu katiba yetu vile imefanya wakati wa campaign ni tofauti na wakati mko ofisi. Anaweza aendelee na mawaziri wake, aendelee na kila mtu na amue hata muhusisha naibu yake. Na hakuna hata aenda kotini, hata aenda wapi. Ila itakufanya sasa rudi kwa raia. Ndio huko mbele mkapatane huko mbele. Lakini ikiwa hauna hiyo muscle ya kwenda kwa raia na kuwaeleza ile unafanya na uende public na uamue liwe liwalo, amko pamoja. Sasa hiyo ndio maybe uchaguliwe sasa na wewe uendelee na vitu zako vile anaendelea na vitu zake. So ukiangalia na pia tukiwa hapo nitasema kulingana na vile mheshimiwa amesema, tukisema ati tugeuze katiba manaibu wakuwe na majukumu, we need also to be very careful We might create what whites call two centers of power. Kwa sababu mimi Mwangangi leo najua napaswa kufanya 1 2 3. Hiyo nikipewa na katiba na hakikisha. Sasa bosi yangu wewe utaniambia nini na niko na majukumu. So lazima haya mambo tuangalie, lakini tukienda mbele ni vizuri kukuwe na watu wale wanaelewa wanafanya nini. Kwa sababu hii mgogoro mnaopeleka pale ofisi, mlienda huko kufanyia wananchi kazi ama mlienda kupigana? Kwa sababu mpigane msipigane, msipigane, mshahara yenu inaingia. Je, na wale watu mlikuwa mnaenda kuwahudumia?
Naam, tutakuwa tunaangazia katika masuala mengine ambayo yamegonga vichwa vya habari ni kuanza rasmi kwa mgomo wa kitaifa wa madaktari nchini. Leo wakiwa wametoa ilani ya kufanya hivyo kwenye nafikiri majuma mapili yaliyopita, kukawa na vikao nafikiri baina ya muungano wa KMPDU na vile vile upande wa wizara, lakini nafikiri kwa sababu hakukuafikiwa yaliyotakikana tukafika tulipofika. Swala la kuwepo kwa mgomo katika Wizara ya Afya, wengine wanahisi ni swala ambalo huibuka kutokana na labda majukumu hayo kutogatuliwa aidha kikamilifu ama kusalia kwa upande mmoja au mwingine kwa kiwango kikubwa katika masuala ya serikali ya kitaifa, mbali na wengi walivyotarajia labda yangekuwa yanasalia katika serikali ya kigatuzi. Haya ni masuala ambayo yanaweza kutatuliwa katika siku za usoni na tukawa tuna Wizara ya Afya na sekta ya afya ambayo inafanya kazi bila kuwepo na purukusheni ambazo tunaziona. Mheshimiwa Tandaza.
Asante. Katika suala la ugatuzi na suala la wizara, lazima tukubaliane kwamba haitafikia wakati ambapo wizara itagatuliwa kiukamilifu na ifanye kazi, kwa sababu kuna masuala mengine ambayo tunasema ni policies ama zile mwongozo ambao lazima utoke uwe ni wa Kenya mzima. Hatuwezi kugatua maswala ya afya. Kwa mfano tuseme Kwale County ama Machakos County iwe na koleji yake, iwe itakuwa ina mfumo wake wa kuwafundisha, iwe na madaktari wao ambao wanafundisha, pengine hata kama ni labda wafundisha kwa Kikamba, kwa sababu wengi wataenda nyanjani na walioko kule hawajui Kizungu labda, na sisi wengine. Kwa hivyo haitawezekana. Na hata tukiangalia katika hata hizi wizara zingine tunasema ukulima, agriculture is a devolved function, lakini kuna miradi mengine ambayo moja kwa moja kaunti peke yake ikiachiwa haiwezi kulingana na ile hali ilivyo, hata kiutaalamu. Acha tu kwamba hata wapatiwe fedha, lakini hata kiutaalamu hawawezi. Kuna miradi mengine ambayo inagusa kaunti mbili, ukingojea hizo kaunti zikae mpaka zielewane, huo mradi hautakuwa, kwa sababu maoni yanakuwa mengi pale. Lakini serikali kuu ndio ina uwezo wa kufanya hivyo. Na kwa mfano tuseme tuna dams zile ambazo zinatoa nini stima kule Masinga, zikiambiwa zile ni za kaunti ya Machakos, sasa wataanza kusema hii stima inayotoka hapa basi kama itaenda kwengine lazima sisi tuwauzie mbali na ile shirika ambalo liko pale. Kwa hivyo huu ugatuzi nafikiri pia watu wasiuelewe kwamba kwa sababu tuna ugatuzi basi moja kwa moja kila kitu kaunti itaweza kusimamia. Hilo ni la kwanza. La pili, naangalia huu mkataba ambao wanaopigania saa hii ambao ni wa 2017. Unajua siwezi kuzungumzia kwa kiundani, lakini ujue mkataba huu ulifika wakati uchaguzi ulikuwa unakaribia na wakawa wametishia kufanya huo mgomo. Kwa hivyo uwezekano wa kuingiliwa kukubalika kisiasa bila kuangalia utatekelezwa vipi baada ya hapo, pia uwezekano upo. Kisha baina ya 2017 na hivi sasa tulioko sasa, tuna serikali mpya ambayo ule CBA bado iko na wizara bado iko, lakini sasa kuna changamoto zingine mpya ambazo zimeibuka ambazo huenda ikawa ule mkataba usitumike. Kwa mfano, nilikuwa naangalia katika yale madai yao wanayozungumzia kwamba wanagomea, wamezungumzia mpaka masuala ya affordable housing, ile levy, kwamba wangetaka hiyo hela iregeshwe. Hiyo wazi 2017 hakukuwa na masuala kama hayo, lakini sasa pia imekuwa ni kiegezo mojawapo kwamba nao pia madaktari wameingia, ambalo hilo ni swala tofauti, aidha ziregeshwe zisiregeshwe, lakini sio swala la kuwa sasa waliingize katika mgomo wao kwa wakati huu kwamba pia wanataka hizo pesa ziregeshwe. Lakini nakubaliana na madaktari kwamba hali yetu ya kiafya nchi nzima bado haijaboreka. Sasa sisi wengine ambao tuna uwezo wa kutoa huduma kupitia siku hizi na tumezoea NHIF zile kadi, Bado unampatia mtu hiyo kadi, lakini akienda kwa hospitali ya serikali, mbali na ile kwamba mlolongo ni mrefu, ni wengi pia, si neno, akimwona daktari hatimaye, isipokuwa labda kupimwa labu ya malaria, ikiwa ni dawa bado ataambiwa hizi dawa hakuna, huduma zingine bado hazipatikani.
Alipo.
Kwa hivyo tuna mapungufu makubwa katika Wizara ya Afya, huo ndio ukweli.
Ya afya.
Lakini wao pia kama viongozi wana jukumu la kuangalia, je, ikiwa tutagoma, wale watu ambao ni tuwahudumie, japokuwa bado kuna mapungufu, wataenda wapi? Ikiwa watapoteza maisha, hawaoni pia wao kwamba wana majukumu zaidi, kwa sababu sekta yao sio kama sekta nyingine. Hii ni sekta ambayo inahusiana na mtu kupumua na kutopumua. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba pia wao wafikirie yale majukumu aliyoko nayo na kuona wataweza kuweka mizani vipi wakati wanaomba, lakini pia huduma ipatikane kwa hizo hospitali zetu za umma, kwani wengi wanategemea hospitali za umma, wengi hawana pesa za kuenda kwa hospitali za watu binafsi.
Mizani vipi? Binafsi.
Naam.
Mheshimiwa Mwangangi, maoni yako ni yapi kuhusiana na hali yote iliyopo katika masuala ya muungano wa madaktari na mgomo ulioanza rasmi hii leo?
Kwa Kiingereza kuna Sir Michael Porter once said everything fish stinks first from the head. Hiyo kwa uongozi ni kulingana na ule uongozi tunao. Kuna kitu mheshimiwa asemi, na hapo natofautiana naye kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, hiyo inaweza kuwa ilitendeka kukiwa na siasa, watu wakaongea kwa sababu tunataka kura, tukapata kura, hiyo haina shida. Lakini tumefanya nini kuanzia mwaka mmoja na karibu nusu? Kwa hivyo haya mambo yote Minister of Health watueleze, Wizara ya Afya tangu waanzie na wajue huu mkataba ulikuwa na tulikuwa tumeahidiana hivi. Na kwanza ujue requirement of these interns wanapaswa kukua posted 30 days after graduation. Imekuwa nini tena tunaonekana tunakaa? Mimi nafikiri we are getting our priorities wrong. Because unaangalia tunasema sisi ni nchi ya demokrasia, lakini hatutaki kukuwa na uwazi ya yale mambo tunafanya. Ya ili hali mimi kama naibu gavana kila kitu ninafanya nalipwa na pesa ya mwananchi wa Kenya. So uongozi katika upande wa Wizara ya Afya hapo na ulaumu kabisa, kwa sababu wangekaa chini saa hii wangekuwa wametokea kutueleza. Tumekuwa tukizungumza na madaktari, tunawaambia uchumi ni mbaya, tungoje, na hata kama watu wanaweza elewa pia ni Wakenya, lakini hiyo hatuoni kwa wakati huu. Jambo la pili, tunaweza kuwa tunaambia madaktari uchumi ni mbaya, lakini unaangalia just one department like just an aspect of State House inapata budget kubwa kushinda the whole of the healthcare budget in the republic. How do you justify to them? Hawa ni watu wamesoma, wanaona na wanaelewa, na wajumbe wetu ndio walipitisha haya. Eh? Wajumbe wetu ndio wanapitisha, wanasema the Finance Act, wanasema wakulima wetu walipe kodi. Alafu wakianza kuulizwa na raia, mbona mlitufanyia hivi, wanaanza kusema ni kama ilikuwa mbaya. Sasa unarudia kwa uongozi, kwani hii ilifanyika wakiwa wapi? Na la mwisho, na nafikiri hii si siasa ama nini, ni maoni yangu as a scholar. Hakuna nchi ambayo imeendelea duniani bila kuwa na very strong devolution, very strong decentralization. Ukiona kwa wakati huu pesa ya ugatuzi ile inaenda kwa ugatuzi inaendelea kupunguzwa. Pesa inaendelea kuwa kwa central government ama national government. Na ukiona mambo yakiendelea hivyo, zile services kama za afya, za kilimo, za nini ambazo tunapaswa kutoa kule mashinani, kwa sababu hakuna fedha asifanyiki, so wananchi wanaanza kuagitate hizi zirudi kwa serikali kuu. We are being set up. Na hii nchi hakuna vile itaendelea. In fact, tunarudi in the famous 1975 ya JM Kariuki, where we will have 10 billionaires, 10 millionaires and 10 million beggars in the country. That is the situation, the policies we have at the moment zinatupeleka kama nchi. So nafikiri niseme ya kwamba ni vizuri Ni vizuri kwanza, si ukweli ya kwamba ati counties kuna vitu hatuwezi fanya, ni lazima vitu ikuwe ni za kitaifa. Katiba isemi hivyo, inasema ikiwa ni devolution, ikiwa ni afya, maneno ya afya iende katika counties zetu, juu ibaki ni policies peke yake. So nafikiri hiyo tuendelee na tuendelee ku strengthen our devolution, not to reduce resources going to devolution and the services that counties are supposed to offer. Nimesikia watu wanazungumzia juu ya capacity ama kukuwa na ule uwezo wa kutenda majukumu yale. Kulikuwa na time ya hiyo, na hii capacity tunasema iko na national government, wao ikiwa ni maengineers, ikiwa ni madaktari watoke waende counties. Counties zikiwa na fedha na uwezo wa kifedha wataajiri hao watu na hiyo capacity itakuwa. Hata Kenya ilikuwa tunapata independence, hatukuwa na hiyo capacity, but over the period of time we build that capacity. So kwa miaka zaidi ya miaka 10 tangu serikali za ugatuzi zianze, kungekuwa tuna support devolution in this country, hakuna capacity hatungekuwa nayo kwa sasa.
Naam, na tutakuwa tunalihama swala hilo kwa sababu ya muda, tugusie swala lingine ambalo ni muhimu na kutoligusia itakuwa labda tumeacha mwanya kidogo. Kulikuwa na mpango wa kuwatuma maafisa wa polisi 1000 katika taifa la Haiti, na nafikiri kujiuzulu kwa waziri wa taifa hilo kumebadilisha kidogo mtazamo, sio wananchi peke yake, lakini nafikiri pia tukiona katibu kutoka kwenye wizara ya masuala ya ndani ya nje akizungumza kuhusiana na hilo, inaleta mtazamo tofauti. Ni sawa kama taifa kuchukua mkondo tunaotaka kuchukua, kuanza kusubiri kabla ya kuchukua uamuzi huo, ama mnahisi bado licha ya kuwepo kwa na uongozi mwafaka katika taifa la Haiti kama ilivyo sasa hivi, tunaweza bado kuwatuma maafisa wa polisi na mambo yakawa ni kama tulivyotarajia? Mheshimiwa Tandaza.
Asante. Nichukue tu nusu dakika kurekebisha kitu ambacho naibu gavana amesema. Hakuna wakati ambapo pesa za kaunti zimepunguzwa. Kila mwaka na takwimu ziko, huwa wanapata pesa zaidi ya zile walizopata mwaka uliopita. Kwa hivyo hakuna wakati pesa ziliweza kupunguzwa. Sasa katika hili swala la Haiti, Adia, tuna majukumu kama wana Kenya, kama wana Afrika, kama taifa la ulimwengu kuona ni vipi tunaweza kusaidiana usalama upatikane. Wakati Mhaiti anafariki, wakati mwingine anafariki, kama ni Ulaya ama kama ni wapi, roho ni ile ile, ni sawasawa na mtu anayefariki hapa, aidha ni Turkana, ni Baragoi ama ni Kwale, roho ni hiyo hiyo, na tuna majukumu la kulindana kama wananchi. Swala hili lilipokuja pale bungeni tulijadili kwa kina, na swala muhimu ilikuwa ni usalama wa askari wetu ambao wataweza kwenda kule, kwa sababu hatutaki tuseme tunaenda okoa mwingine wakati wetu ndio ataenda kufariki. Na hilo lilikuwa swala la kila kiongozi. Yote waliozungumza, tulizungumzia swala la usalama na tukapatiwa uhakika kwamba sio vile watu wanavyofikiria kwamba askari wetu wakienda kule wao ndio watakuwa wanapiga doria barabarani kuangalia ni nani mwizi, kuangalia ni nani ana bunduki. Sio hivyo. Unaona, watu 1000 ni watu kidogo sana, na hata wale mataifa mengine si ndio tunatoa namba kubwa zaidi, wengine ni kidogo kidogo, hawezi kudhibiti nchi nzima. Lakini ni kama vile ambavyo tayari huwa inatokea hapa, tuna jeshi letu liko Somalia, kuna maofisa wetu wako kule, hata askari hupelekwa kule kufundisha ama kuweza kuwapatia utaalamu wale wenyeji ni vipi watadhibiti. Na hili tukio lililofika, na hatimaye koti ikasema kwamba haifai, lakini ikatoa na mwongozo kwamba jeshi letu la polisi sio kama jeshi la kulinda nchi, mikataba yake haifanyiki kama vile tulivyofanya sisi kupitia mkuu. Inatakikana kuwe na reciprocating agreement, yani kwamba mimi nakuletea hivi na wewe utaniletea hivi, na huo ulikuwa ni mwongozo, na ndio maana Rais Daktari William Samoei Ruto akafuata mwongozo wa koti kwamba lazima mwenzake aje waweze kuandikiana mikataba iwe pale.
Watie sahihi.
Sasa saa hizi mwenzake aliyesainiana mikataba hayupo. Nafikiri hapo ndio kidogo kuna hicho kizungumkuti, lakini tujue kwamba bado Haiti ipo, serikali bado ipo, ijapokuwa ina matatizo, na ni lolote ambalo linaweza kufanyika lifanyika, lakini tuweze kuwanusuru wale wenzetu. Mimi huo ndio msimamo wangu. Hatuwezi kusema tu kama wizara ilivyosema kwamba hata wao hawawezi kuwapeleka tayari kwa sababu mambo fulani yamebadilika, lakini na imani serikali ya Kenya itachukua hatua zile ambazo zinafaa, na wakati wakipelekwa, na imani watapelekwa wakijua kwamba usalama wao pia Unadhibitiwa, kwa sababu hawa ni vijana wetu.
Naam, asante.
Naam.
Mheshimiwa Mwangangi, kwa kumalizia, maoni yako ni yapi? Tusubiri mpaka kuwepo na uongozi mwafaka nchini Haiti kabla ya kuendelea na mpango huu, ama mpango unaweza kuendelea alafu mambo mengine yatafuata?
Kwanza niulize swali, wanaenda kama Kenya ama wanaenda under auspices of UN?
Wanaenda kama tuliombwa na Umoja wa Mataifa, kwa sababu ule mswada
Umoja wa Mataifa ulituma ombi.
Haina hakuna watu wetu wasiwe na hofu.
tulizungumzia. Unaona?
Watu wetu waachiliwe waende, na ikiwezekana hata tuongeze. It is good to the country Kenya. Ni vile watu wetu hawa wajumbe wetu na Kenya Kwanza government hawaelezi watu wetu faida iliyoko pale. Kuna yale unaweza kuwa unaona kwa yanaonyesha na vyombo vya habari, na sisemi ni mbaya, lakini kuna reality. Ikiwa ni under UN, kuna ile their clear roles, wakifika pale watafanya nini, na watu wetu wana by the way, ni vile hatuambiwi. Askari wetu wa jeshi na polisi washaenda mahali kubaya zaidi, kukiwa na vita ile baya haijawahi onekana, na wameenda wamefanya kazi vizuri, wame stabilize those nations na wamefanya vizuri, lakini siongei kwa sababu ya hiyo. Kwanza, nchi ya Kenya kuna ile foreign exchange. South Korea is what it is today because of Vietnam War. Ilipeleka maofisa wake kule over 320,000 na wakawa na ile foreign exchange. So na ile capacity ya nchi, vile tunaendelea kuparticipate in international conflicts, the more we are experienced, the more we are regarded internationally. Kwa hivyo watu wetu tunazungumzia sana usalama wa maofisa wetu, lakini ukiangalia under UN ile wataenda kufanya pale, sioni vile wanaenda kuumia kule.
Naam, tutakuwa tunachukua kauli ya Mheshimiwa Mwangangi kuwa ya mwisho kwa sababu ya muda kutamatisha kipindi na sehemu hii ya JARIDA ambayo tulikuwa tunaendeleza mazungumzo haya. Lakini kabla ya kutamatisha, ni washukuru wageni wangu. Nimshukuru Mheshimiwa Kassim Tandaza ambaye ni mbunge wa eneo bunge langu la Matuga kule kwenye kaunti ya Kwale. Asante sana kwa kuja na kushiriki.
Shukrani.
Na pia nimshukuru Mheshimiwa Francis Mwangangi ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Machakos. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Mtazamaji, nitakuwa natilia kikomo hapo kwenye taarifa hizi hii leo na kusihi uendelee kusalia kwenye KTN News. Mwenzangu atakuwa anachukua usukani katika lugha ya Kiingereza akiendeleza mazungumzo haya. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana, kesho tena.